Huenda hata ni biashara tu ndio shetani amepanga kugonga kati ya Kenya na Tanzania. Wewe unafikiria ni siasa? Huenda hata ni mambo ya ulimwengu wa kiroho, makanisa tu shetani amepanga kupiga kati ya Uganda na Tanzania. Wewe unafikiria ni activist wameenda. Wewe umewahi kuona activist wa Tanzania wamekuja kututetea huko? Na umeonanga wa Uganda wamekuja kutetea huko? Kwa nini sai? Kwani Raila ameshikwa mara ngapi? Yule mbunge mwingine alipotea, amepatikana, ameumia umia. Wewe umesikia activist wa Uganda amekuja huko? Kwa nini Tanzania? Sasa unaelewa kakitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukielewa wa Tanzania, wa Kenya, unaongea kama village elder. Lakini mtu anayeelewa ulimwengu wa kiroho atauliza, kwa nini 2 plus 1 sio 2 wala sio 4, inakuwa 3, na 3 minus 2 inakuwa ni 1? Kwa nini sio 6? Lakini 5 plus 1 inakuwa ni 6. Umenielewa? Ukiona wazee wa kijiji wanaongea, na wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba kuna usalama mjini. Peana usalama mjini na umpigie mzee wa kijiji, mwambie aache kuongea, sababu hao watu wa kijiji wanategemea chakula kutoka mjini, na wanategemea stima kutoka mjini, na wanategemea utawala kutoka mjini. Ikiwa tutakosa hekima, tutaongea. Unajua ile kitu inakoroganga watu akili. Unafikiria ukiwa wewe ni Mwafrika huwezi kuwa ng'ambo, na ukiwa wewe ni mzungu huwezi kuwa huko. Kile ambacho nimekufundisha hicho usikie, na nimeongea na mtu naamini amenielewa. Huko nimeongea nikiwa kwa hii boda, nimevuka boda nikaingia nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkatupa maneno kwa mtandao, kwa sababu wewe unafanya kazi hapo, nyumba yako ni ile, haujui mwingine, lakini ujue kuna mtu ameoa Tanzania na mwingine ameoa Uganda, na kuna mtu mjukuu wake ako Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo, ukiwa na nafasi ya kupiga mdomo kwa mtandao, piga mdomo, lakini pima huo mdomo wako. We need one another, all of us. Sote. Mburundi anahitaji Mkenya, Mkenya anahitaji Mtanzania, Mtanzania anahitaji Muganda, ule ako Uganda anahitaji Amerika. Hivyo tuache hizi midomo ya kupiga midomo, tuachane nazo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umenisikiliza. Ukipata nafasi ya kupiga mdomo mtandaoni, piga mdomo. Kama ni stories za jaba, piga huko mtaani. Lakini ikifika mambo mengine, wacheni maneno ambayo hayafai. Lakini pia naomba viongozi, mnaposikia maneno ya watoto, Mungu awape hekima, maana wengine hawajui wanakotoka na kule wanakoenda. Msijibu watoto kama watoto, maana mtoto anaweza kasirika na babu yake akamtukana, ikifika jioni anaenda, babu nipe achiwa, anataka maziwa. Amen. Amen. Mtu amenielewa? Lakini naomba viongozi wa mataifa, mnapoona watu wanapiga kelele, wanaongea ng'ambo hii, wanaongea ng'ambo hii, wanatukanana, wanaongea matusi, Mungu awape roho ya kuwa wazazi, kwamba msikie na mpuuze. Kuna watu kwa sababu ya kiwango chetu cha maisha tulisomea kijijini, tukaenda high school kijijini, college tulienda kijijini, na tunafanyia kazi hapo kijijini. Hiyo ndio maana tunaongeanga lugha sisi kwetu kwetu, sababu hatujawahi tembea. Hatujui Royco haitengenezwi kijijini kwetu. Kwa hivyo kukiharibika Royco haitafika hapo. Hatujui stima, hatuna kampuni ya kutengeneza stima, kukiharibika itazimwa kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ananielewa? Lakini hatujui huu mto ambao tunakunywa maji inatokanga kwingine. Wakitengeneza damu huko hakutakuwa na maji hapa na ukame itakuwa hapa. So viongozi nawaomba, mkisikia watoto wanapiga kelele kwenye mtandao, wasameheni na kuwafundisha tu, sababu mtoto ni mtoto. Lakini nyinyi ni viongozi, ni wazazi wa mataifa, leeni mataifa na mlee watoto. God bless you. Wewe tangu uzaliwe ushawahi kusikia Watanzania wanapigana?
Hapana,
Wewe ushawahi kusikia?
Hapana.
Hata uji. Na unajua Watanzania wako makabila mangapi?
Sielewi vizuri.
Zaidi ya 100 zinaelekea 200. Nyinyi mko makabila mangapi? 40 something, si ndio? Na wa Burundi na wa Rwanda walikuwa makabila mangapi? 2. Na walimalizana watu milioni ngapi? Lakini wale watu ni makabila 100 na Mungu amewatunza, amewaweka pamoja. Unanielewa kile nafundisha? Wengine ni makabila machache, badala ya kupendana wanauana. Wale wako wengi na hawajui makabila yao. Number 2, Wakongo wakipigana wangekimbilia Tanzania. Wasudani wangeingia Tanzania. Wa Ethiopia walikuwa wanapigana juzi huko. Mkichoma reli mnaingia hapa. Wa Burundi na Wanyarwanda walikuwa wanaingia hapa hapo Tanzania. Maandiko yanasema, na mnapoingia kwenye nchi ya ahadi na mtengeneze miji ya kukimbilia. Mtu akikosea, akiwindwa kuuawa, akiingia kwa huo mji hauawi tena. Nani ajuae kwa nini Tanzania iko na makabila mengi na hawapigani? Huenda ni mji wa kiungu, mahali watu wakiumizana, mwingine akishakimbilia ako salama. Let us wish well our brothers, ikiwa tunatamani watu pia watu wish well. Hiyo amani iliyoko huko na huo usalama ulioko huko, mimi naiombea. Twaweza onekana watu shupavu na watu mashuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, pasipo amani yote haifai. Kwa hivyo tuzidi kuombea Tanzania ibaki kuwa na amani iliyokuwa nayo, iliyo nayo, na Uganda iwe na amani iliyo nayo, iliyokuwa nayo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.